Bwana Yesu asifiwe, amani ya Bwana iwe nawe bana.
Amina, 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 amina. Na kwenda kufungulia sasa eh?
Ukaenda kufungulia baraka, muujiza.
Muujiza.
Hapa ni muujiza tu, kinachosubiriwa ni muujiza.
Ni muujiza, muujiza tu.
Baada ya hapa na pale bana, Monalisa kaamua kumwachia Mungu,
Tufanyeje? Lazima mwachie Mungu.
kamwachia Mungu bana ili swala. Ikumbukwe mwanaye yuko Ukraine ambako vita inalindima, imechanganya bana, fanya juu chini wapi, lakini
Vita chemu imechemka, watu wanachemkiana huko,
bado mzigo uko pale pale. Ameamua kumwachia Mungu na kwenda kanisani bana kuomba. Bwana Mungu, fanya njia pasipo na njia,
kukesha na kuomba na njia na kwenda kufungulia moto na kwenda kuachia nguvu. Mtume malaika wako mwenye mabawa manne, yule mwenye nguvu na spidi ya ajabu, na kwenda kufanya moto na njia.
fanya njia pasipo. Monalisa bana amekimbilia kwa Mwenyezi Mungu, akiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa kanisani, akaposti nyingine mwanaye akiwa anapiga piano, akiimba wimbo wa Mungu. Mungu wetu atafanya njia pasipo na njia. Naona bana, Mungu wetu atafanya njia pasipo na njia kwa mwanangu. I love you my babe girl.
Kwa sababu ukiangalia swala nani? Swala ni nani? Swala sio dogo.
Swala unajua
Alafu ukiangalia kwamba mtu uliomzoea ambaye huwa anazungumza naye mara kwa mara kwamba
Unajua ili swala tunaweza kulichukulia kama swala dogo sana au
kama simple kama alivyo upande wako unaliona kama laini.
swala linaomgusa yeye kama yeye, lakini bana ni swala ambalo ni zito sana.
Ni kubwa.
Swala la vita ni tu, vita tuache tu, tuisikie huko Urusi, tuisikie Ukraine, tuisikie wapi, tuisikie nchi sio Israeli, tuisikie Pakistani, isije katutokea sisi,
Ya Urusi, Ukraine, Kwamba nitakuwa kufunga baba.
isije katutokea sisi.
Inafika nje.
Swala hili ni gumu sana. Hebu twende tukatazame video hiyo bana ya Monalisa akiwa anafanya maombi hayo.
Jambo hili ni zito. Jambo hili sio la kuruhusu.
Mona bana, swala ni kumwachia Mungu.
Inatia machozi.
Amesaini tu, yani amejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu bana.
Lakini ilikuwa ni desturi yake. Unajua.
Itakuwa labda ni desturi. Si unajua Mungu huwa watu tunamkimbilia, tunajionyesha kwa watu pale mambo yanapofika shingoni, kuwa bana hapa siwezi.
Kama imefika hapa kwamba huwa anakutambua.
Wewe bana upo ndugu yangu mpenzi, utamuita kila aina ya jina kwa sababu mambo yameshafika ambapo, na Mungu hapo ndipo anapokuja kutokea, anafanya miujiza yake.
Na upo. Kila jina imefika hapa hawezi. Ili kwamba sasa lakini hapo Mungu anapotokea huwa anafanya kitu, akifanya kitu kwamba ameweka matatizo ili tutambue yeye yupo. Na ndio maana anasema hivi kwamba mimi yani unihusishe jambo ambalo linakuwa ni zito kwa sababu huwezi, kwa sababu huwezi kumwambia Mungu eti kwamba hasi inawashwa kwa kichwani.
Zito, yani nibebeshe mzigo ambao huwezi.
Mungu naomba utende muujiza mwasho upotee. Unamchosha.
Lakini
Unaweza kujikuna mwenyewe.
bana, Monalisa tumuombee sana, ni mtoto wetu, ni mdogo wetu, Mtanzania mwenzetu,
Binti yetu, tunahitaji kuona mengi makubwa kama alivyofanya mama yake.
Huenda ndo akawa rais wa kesho, hatujui hili wala lile, waziri wa kesho, daktari wa kesho.
Lakini nje na hayo, hata kama kija tu idadi yetu ikaongezeka.
Ongezeka bana. Ni mmoja wa Mtanzania. Tunaposikia Watanzania tuko milioni 52, sijui milioni 60, na yeye yupo kwenye idadi.
Tanzania kule yupo.
Kwa hiyo atakapokuwa ametoka tutakuwa tumepunguza.
Kwa sababu tumepunguza. Alafu
Wadau na wenyewe walishusha komenti zao kama kawaida yao bana, akasema Mungu ni mwema, mtoto ana Mungu ni mwema, mtoto anaumwa, acha tu. Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema wakati wote.
Wote. Mwingine huyu hapa Mbwana 12, Mbwana anasemaje? Mungu ni mwema na Huyu malaika yuko mikononi mwa Mungu. Mtoto sasa, unajua watoto wanachukuliwa kama malaika, na wengine wote waliopo Ukraine wanaopitia magumu katika kipindi hiki kigumu. Mungu ni mwema. Wakati wote hata walioko Ukraine kule kabisa kwenye vita, Mungu yupo nao, anawashikilia, anajua watu wake.
Mungu anajua ni nani.
Ni nani.
Lakini wakati mwingine huko hivyo kwamba yani inaweza ikatokea jambo kubwa kwa sababu ya watu fulani, kwa sababu ya kitu fulani. Unajua Mungu anasema kwamba yani mtu yeyote akimuhitaji, hakika kuna mtu atakufa.
Lakini anti naye alimuombea bana, akatoa emoji bana. Tumuombe Mungu sana.
Tumuombe Mungu sana.
Nampenda sana Malafu kama yote, unaona ni binti yetu. Wengine walienda kushusha komenti zao bana, MONALISA pole sana, lakini Mungu atafanya wepesi.
Dada yetu.
Dada yetu.
Nampenda sana. Unajua pia tunampenda. Dada mdogo wetu.
Ni kitambo, ni mdogo wetu yule, lakini inatubidi tumuombe Mungu. Mpenzi msikilizaji wa Safi Online, tuombee Ukraine, tuombee Urusi, Tuombee wakae bana, wayazungumze vita, vita sio nzuri bana, inawatenganisha watu, wanakufa watu wengi sana katika swala la vita, lakini tumuombe Mungu bana awafanyie wepesi, awafanyie moyo wa kurudi nyuma, kama moyo, kama Musa asiwafanye, yani Mungu
asifanye moyo mgumu kama Farao pale Misri, moyo mwepesi wa kumkumbuka yeye.
Farao, awafanyie moyo mwepesi bana, Tuwaombee mpenzi msikilizaji bana.
Mpendwa mtazamaji wa Safi Online, tunapenda uguswe na jambo hili popote ulipo. Unapofungulia tu hapa, kiukweli jambo hili ni zito, sio jepesi.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa kiukweli inahitaji maombi yako ili jambo hili binti yetu, mdogo wetu, dada yetu arejee Bongoland.
arejee, Asante sana. Mwenyezi Mungu atafanya njia.